Subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa huduma. Amen. Asante.
Sijasikia makofi na vigelegele kwa Yesu. Amejibu maombi, amejibu kwa wakati Bwana, amejibu haja ya moyo. Jamani, Yesu amefanya.
Wetu na pia kwa ajili ya kikundi na wenzetu wa Praise Team ambao wamekuwa waratibu wa jambo hili la tamasha la leo. Na ni imani yangu kwamba sote tutabarikiwa, na tuliokuwa ibadani tumeendelea kubarikiwa kwenye ibada ya kwanza, ibada ya pili, na hii ibada ndio zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa sababu muda umekimbia sana, nichukue nafasi hii kuwakaribisha wageni wote mlioalikwa kushirikiana nasi katika jambo hili la baraka la tamasha la kusifu na kuabudu. Sambamba na hilo, tutakuwa na sehemu kidogo ya kuungwa mkono kwa kupata vyombo vya muziki vya kuendelea kufanya uinjilisti. Moto wa Mungu endelee kuwaka. Kwa hiyo karibuni sana, mjisikie kwa katika maeneo ya kwenu. Mchungaji wetu pia kutoka Ololosokwan, karibu sana, ujisikie kabisa huko katika usharika wako, hasa unapoingia kwenye tukio la kutufungulia. Kwa protokali ya wageni, basi najua praise team wameratibu, watatusaidia ili tuweze kutaja, lakini hapa mbele tulioingia nao pengine tutaendelea kuelekezwa, maana naona mwenyekiti anaendelea kuandika vizuri. Hapa mbele yetu tunaye viongozi wetu ambao tunashirikiana nao kihuduma, na yeye ni kiongozi wetu kwa upande wa usalama na yuko katikati yetu. Tunakukaribisha sana mheshimiwa, karibu sana ushirikiane na sisi. Yuko pia mwenyeji injinia wetu wa maji, naye yuko katikati yetu. Mainjinia wengi hapa, lakini nitamtaja huyu aliyeko karibu kwa niaba ya wengine. Karibu sana Mkwawa, ujisikie huko kwako kabisa. Asante sana. Na kila mtu ajisikie yuko nyumbani kwake, na tuko nyumbani mwa Bwana. Basi mchungaji, karibu ili upate kutufungulia.
Mbele lina endelea, linazidi kutembea, maombi yasikie, e Bwana unipandi, we Bwana uniinue kwa imani, kwa imani nisimame, ulipande, lipande milima e Bwana, wewe Bwana, nisimame, ulipande, lipande milima e Bwana, e Bwana, unipandishe. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Haleluya! Kwa nini tumsifu Mungu? Kwa nini tumwabudu Mungu? Hapa tutumie dakika chache sana kwa sababu tulitarajia kuanza mapema. Kwa hiyo nilichokiandaa nitaomba Mungu niseme kwa dakika 5. Ambacho ilikuwa niseme kwa nusu saa, niseme kwa dakika 5. Kwa nini tusifu? Kwa nini tuabudu? Na je, kazi ya uimbaji, kazi ya kusifu Mungu, kwa nini inakuwa na ugumu wake? Na kwa nini inakuwa na changamoto? Umewahi jiuliza? Kwa nini kwaya mnapoimba mnakutana na changamoto mbalimbali? Kwa nini? Na kwa nini kila mwenye pumzi amsifu Mungu? Kila mwenye pumzi amsifu Mungu. Na kwa nini mimi leo ninamsifu Mungu? Na mimi leo ninaungana na mwimba Zaburi akisema Zaburi la 34, nitamhimidi Bwana kila wakati, sifa zake zi kinywani mwangu daima.
Katika Bwana nafsi yangu itajisifu, wanyenyekevu wasikie wakafurahi. Mtukuzeni Bwana pamoja nami, na tuliadhimishe jina lake pamoja. Nalimtafuta Bwana akanijibu. Katika sifa Mungu anajibu. Bwana Yesu asifiwe. Katika sifa tunamuona Mungu. Tunapomsifu Mungu na kumuinua na kumtukuza kwa kazi kubwa ya uumbaji, kutuweka jinsi tulivyo, hakika Bwana anafurahi, anatujibu mahitaji yetu, anga linafunguka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaponyenyekea kumwabudu, tunapojishusha kumpa sifa na utukufu, kuliadhimisha jina lake, hakika malaika wa zamu wanafurahi na wanatuhudumia. Na tunafanya kazi kubwa ambayo ina upinzani, kwa sababu mshtaki Ibilisi yuko duniani, yuko duniani, na ni yeye ndiye aliyekuwa akifanya hiyo kazi, lakini kajiinua, akajifanya, akawa na kiburi, akarushwa duniani. Aliporushwa duniani, sasa anapambana na hawa watu wanaomsifu Mungu. Ndio maana leo tuko kumsifu Mungu, kumuonyesha shetani kwamba hana mamlaka, hana uwezo. Tunasifu na tunafanya mazoezi ya kutosha huku duniani, kule mbinguni tutakuwa ni wenyeji wetu. Bwana Yesu asifiwe. Wenyeji wetu ni mbinguni. Kwa hiyo tunafanya mazoezi ya kutosha humu duniani. Ndio maana leo tuko hapa pamoja na kumsifu Mungu, lakini tunakuwa na changizo. Mwambie mwenzako changizo. Kwa nini tunafanya changizo? Tunafanya changizo kwa sababu hatuwezi kumsifu Mungu bila keyboard. Lazima tuwe na keyboard inayotoa sauti. Lazima tuwe na tarumbeta. Lazima tuwe na baragumu. Lazima tuwe na kinanda. Lazima tuwe na gitaa zaidi ya moja ili tumsifu Mungu katika ustadi wote. Bwana Yesu asifiwe. Ili tumsifu Mungu katika ustadi wote. Nitaimba kwa roho. Paulo anasema nitaimba kwa roho, nitaimba kwa akili. Sasa kwenye hii kugusagusa hii akili inahitajika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukiangalia Gideoni alipofika kwenye ile kambi ya Wamidiani, walipoanza kupiga tu tarumbeta, tarumbeta, wangapi wanafahamu tarumbeta? Hapa Wasso haipo. Nimenunua hii bado tarumbeta. Wangapi wanafahamu tarumbeta? Wakaanza kupiga upanga wa Gideoni, panga wa Mungu, panga wa Gideoni, wakaanza kupuliza na kuambia lile jeshi la Wamidiani walitawanyika. Kama lile jeshi lilitawanyika, hata jeshi la wafalme wa giza watatawanyika tunapomsifu Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ambaye hapendi sifa ana walakini. Ana nini? Walakini. Kwa sababu katika sifa tunamuona Bwana kama tunavyomuona katika Waamuzi 7 mstari wa 20, 22. Lakini sitoshe, hata kina Paulo na Sila walipokuwa gerezani, kazi kubwa waliofanya ni kuimba. Ni kuimba. Walisifu mpaka mlango wa gereza ukafanya nini? Ukafunguka. Na tunaposifu tunafungua wingu. Yaani tunakuwa na mawasiliano ya rahisi kuzungumza na Mungu. Katika sifa kuna maombi, katika sifa kuna kushukuru, katika sifa kuna kumweleza Bwana, kumsifu katika sala zetu, katika maombi. Na tunaabudu kwa sababu ni agizo la Mungu, kila mmoja amwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru hao wenzetu wa kikundi cha kuabudu na kusifu, Moyo wa Ibada, kwa kutushirikisha na kutuita ili tufanye kazi hii njema ya kusifu Mungu pamoja, na baada ya kumsifu Mungu pamoja tununue chombo, tuanze kuongeza vifaa walivyonunua kwa ajili ya kazi ya Bwana. Sasa mimi nasikia sauti ikiniambia, Musa kawaambia wana wa Israeli. Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli wanitolee kwa moyo wa upendo. Wanitolee kwa moyo wa upendo. Tutamsifu Mungu, lakini pia kuna somo liko usharikani, sema fedha ni mali yangu Bwana.
Ni mali ya Bwana. Dhahabu ni mali ya nani? Ni mali ya Bwana. Sasa nikuambie kitu, tumsifu Mungu vizuri, baadaye tumtolee kila ambacho tunapenda kumtolea. Nani hana kitu cha kumtolea Mungu hapa? Nani hana? Nani hana? Nani anaweza akasema sina chochote cha kumtolea Mungu? Kila mtu ana kitu cha kumtolea Mungu. Praise team. Naweza mkaona mmealika watu 10, mmeona wawili. Hao hao watafanya kitu kikubwa. Naweza mkaona mmeweka hema nje, watoto wamekalia, mlitarajia watu wakalie. Naomba nikuambie, niamini, nikuamini, tufanye kazi ya Bwana. Niamini, niamini na mimi nifanye nini? Nikuamini, kwa sababu si rahisi. Shetani anajua tunasifu leo na watu watapata dharura wengi. Mchango wangu chukua bwana, mimi sina nafasi. Ndio, watu wanapata dharura kwa sababu kazi tunaofanya ni kutikisa anga. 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 Simama. Bwana Yesu asifiwe. Simameni alafu. Imekuwa ni siku ya baraka kukusifu na kukuabudu. Na tunajisikia vizuri kuwa kwako na uweponi mwako. Sifa zetu zifike kwako, zikuguse wewe, zikulaki wewe mfalme wa wafalme, ili ukapate kutuhudumia katika ibada nzuri hii ya pekee ya neema. Karibu Roho Mtakatifu, karibu Mungu wetu wa majeshi, anza nasi. Tunaingia kipindi cha kuendelea kukusifu, lakini pia kukusifu kwa vipaji ulivyotupa. Lakini isitoshe, wajoli wako hawa wamekuwa wakitoka nje ya kwenda nje za sharika za karibu na za mbali kwa ajili ya kupeleka sifa na kuabudu, na tunaona wengi wakifunguliwa. Ninaomba Bwana ujibu haja ya mioyo yao. Watakwendaje wasipopelekwa? Watahubirije wasipowezeshwa? Baba, tusaidie, na kila aliyepata mwaliko, haijalishi yuko hapa au hayupo, lakini kazi hii ifanyike kwa utukufu wako. Karibu Mungu mwema, anza nasi. Hatuna mashaka, uliandaa siku hii na umetupa. Achilia mvua ya baraka katika jina la Yesu, amen. Makofi kwa Bwana. Ya kipekee iliyopewa na mkuu wa jimbo, niwatangazie kwamba tamasha letu limefunguliwa sasa rasmi kwa sala na neno na Zaburi 34 katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Atatutafsiria baadaye. Mwinjilisti Mariam, naona amefurahi sana, amefikishwa nyumbani. Mimi nasikia tu jama jama ja. Piga makofi kwa Bwana Yesu.
Shangilie Bwana Yesu. Basi
Tusimame tunapoenda kumsifu Mungu kwa matendo makuu aliyoyafanya leo. Haleluya. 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 Yes. Tena namna hii. Piga
Unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa kudumu. Amen. Asante. Una subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule.